Jeshi la Polisi kupitia vyanzo vyake mbalimbali vya taarifa ilifanikiwa kunasa mawasiliano ya namba za simu kwa njia ya mtandao kwa wale wote ambao walikuwa wanahusika katika kutuma meseji hizo, vitisho hivyo na maombi hayo ya fedha, na ambapo sasa upelelezi ulihisi kwamba kuna umuhimu wa kuzifuatilia sasa namba hizo na kuanza kujua ni wakina nani ili kuwatambua waliohusika katika tukio zima hilo. Mnamo tarehe 15 mwezi wa 12, katika ufuatiliaji huo, majira ya saa 7 za mchana huko Kidarajani Ng'ambo, wilaya ya Magharibi B, Jeshi la Polisi lilifanikiwa kumkamata mtuhumiwa aitwaye Hamisi Dilshad Muradi. Huyu ni mwanaume ana miaka 33, mkazi wa Shauri Moyo Skuli, mkoa wa Mjini Magharibi. Katika mahojiano ya Jeshi la Polisi na mtuhumiwa huyu, awali mtuhumiwa alikiri kuhusika na mpango mzima wa namna ya huyu mtoto alivyotekwa nyara. Lakini vile vile mtuhumiwa huyu Hamisi Dilshad alimtaja ndugu yake aitwaye Juma Dilshad Murad kwamba ndiye aliyehusika na mpango mzima na kumteka mtoto huyo baada ya kupata usaidizi kutoka kwake yeye Hamisi. Lakini ukiangalia utagundua kwamba huyu Juma Dilshad Murad ambaye ndio alihusika katika utekaji nyara kwa usaidizi wa huyu ndugu yake ambaye anaitwa Hamisi Dilshad, huyu aliwahi kuwa gerezani katika chuo cha mafunzo akituhumiwa na tuhuma mbalimbali zinazohusiana na ubakaji pamoja na ulawiti. Na habari zilizopatikana ni kwamba mtuhumiwa huyu kwa usaidizi wa huyu ndugu yake Hamisi Dilshad na baadhi ya maafisa wa idara ya mafunzo alitoroka kutoka chini ya ulinzi katika gereza hilo la chuo cha mafunzo. Hivyo mara baada ya kutoroka ndiko akaenda kuendelea na utaratibu wake wa kuendelea kufanya uhalifu, ambapo kwa wakati huo sasa akafanya tukio hili la utekaji. Kwa hiyo huyu Hamisi Dilshad alikiri kuhusika katika kupanga mpango wa kumtorosha ndugu yake kutoka gerezani, lakini wakati huo huo kupanga mpango wa kumteka nyara huyo kijana kama nilivyoeleza hapo awali. Hivyo basi upekuzi ukafanyika katika moja ya baadhi ya vibanda au nyumba anazomiliki pale kwake. Mtoto alipatikana, na baada ya kuhojiwa mtoto alitaja jina lake na ikathibitika kwamba mtoto aliyepatikana siku hiyo ya tarehe 17 mwezi wa 12 2022 ndio yule ambaye alitekwa kama nilivyoeleza hapo awali. Baada ya mtoto huyo kupatikana, jeshi la polisi lilishirikiana na wazazi wa mtoto yule pamoja na maafisa wa ustawi, maafisa wa kitengo cha psychology, jeshi la polisi. Mtoto yule alipelekwa hospitali ya Mnazi Mmoja, lengo likiwa ni kutaka kujua hali ya afya yake kwa kipindi chote kile ambacho alikuwa kama mateka chini ya ulinzi wa mganga wa kienyeji pamoja na huyo mshtakiwa Juma Dilshad. Lakini katika hali ya kusikitisha, uchunguzi wa awali ulibainika kwamba mtoto huyu alishafanyiwa vitendo vya kikatili vya kulawitiwa, na kwa mujibu wa maelezo yake alisema aliwahi kufanyiwa kitendo hicho mara tatu na mtuhumiwa huyu ambaye anaitwa Juma Dilshad Murad. Ndugu wanahabari, aidha uchunguzi uliendelea kwa kushirikiana na mzazi pamoja na ndugu wa huyu mtoto pamoja na wananchi wengine wenye mapenzi mema na jeshi la polisi pamoja na jamii kwa ujumla wake. Msako mkali ulifanyika kumtafuta mtuhumiwa anayeitwa Juma Dilshad Murad ambaye kwa mujibu wa maelezo ya mganga alikuwa anaishi pale, lakini asubuhi anaondoka anakwenda kwenye shughuli zake, jioni anarudi. Mtego ulioandaliwa, na ilipofika tarehe 18 mwezi wa 12 mwaka 2022, Majira ya jioni huko huko Bambi, wilaya ya Kati na mkoa wa Kusini Unguja, Jeshi la Polisi lilifanikiwa kumkamata mtuhumiwa Juma Dilshad Murad ambaye ni mwanaume umri wa miaka 23, kabila ni Burushi na mkazi wa Chukwani. Mtuhumiwa baada ya kukamatwa, alipofanyiwa mahojiano ya awali, alikiri kutenda matukio yote mawili. Tukio la kwanza la kumteka nyara mtoto, lakini tukio la pili la ule ufanyaji wa ukatili wa kufanya kitendo kibaya cha ulawiti dhidi ya mtoto huyo. Na alieleza kwamba mara baada ya kumteka mtoto huyo alimpeleka kwa mganga wa kienyeji kwa ajili ya kumficha, lakini wakati huo huo wakiendelea kufanya madai ya fedha kwa kushirikiana na wenzake kutoka kwa baba wa mtoto huyo ili kupata fedha za kukidhi mahitaji yake na kutatua baadhi ya shida zake. Mpaka sasa Jeshi la Polisi limefanikiwa kukamata watuhumiwa watatu kuhusiana na tuhuma hizo na wako chini ya ulinzi mkali, wanaendelea kuhojiwa, na pale upelelezi utakapokuwa umekamilika, watuhumiwa hawa watafikishwa mahakamani kujibu tuhuma zao kwa mujibu wa sheria.